Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Huu ni ujumbe wa kwanza ulioshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala la kujiuliza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameushusha ujumbe huu kuwa ni ujumbe wa kwanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuzingatie suala lilokuwa muhimu katika maisha yetu, suala ambalo ndiyo limetawala maisha ya mwanadamu mazima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama huyu mwanadamu atahitaji kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni muhimu kwa huyu mwanadamu kuweza kuliangalia suala hili na kulipa uzito ambao Allah subhanahu wa ta'ala amelipa mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi ambapo alipolishusha kupitia kwa Jibril alayhi salam. Na ujumbe wenyewe ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa msisitizo juu ya suala la elimu katika maisha yetu. Alipomwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam soma, maana yake wasomea hao masuala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayekuwa anakushushia, uwafikishie ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, waelezee masuala muhimu ambayo atakayofanya wao waweze kufikia mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wachane na yale ambayo atakayofanya wao waingie katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi wanadamu tunajiuliza masuala mengi sana katika maisha yetu, na mengi katika hayo tunajiuliza, tunajikuta kwamba tupo katika kiza, kiza ambacho hatuoni majibu katika hayo ambayo tunajiuliza katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim. Anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya hichi kitabu ama hii Qur'ani tumeishusha kwako o Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa malengo, na malengo yenyewe tuliyashusha ni kwamba yawatoe watu ama ujumbe huu ama elimu hii iwatoe watu katika kiza na uingize katika nuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ili sisi tuweze kuona mwanga juu ya matatizo aina mbalimbali tuliokuwa tunayo katika maisha yetu, ni muhimu kuzingatia na ni muhimu kuweza kuangalia masuala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyashusha kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu kuyazingatia masuala haya na kuliangalia suala hili katika uzito ambao tunahitajika sisi kuzingatia katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tujielimishe, tujifunze na tuweze kufahamu masuala hayo. Leo unakuta katika maisha yetu hatuipi elimu umuhimu ambao tunahitajika kuipa katika maisha yetu, na ndio maana unakuta mara nyingi tunakuwa tumekwama na wala hatuelewi wapi pa kwenda, suluhisho gani tunaweza kulipata juu ya matatizo aina mbalimbali ambayo tunayapata katika maisha yetu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka suluhisho juu ya matatizo aina mbalimbali ambayo sisi wanadamu yanatusibu kupitia katika kitabu chake. Hivyo tunachohitajika kukifanya ndani ya maisha yetu ni kujielimisha juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tujielimishe, hususan kwenye masuala ya dini yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumzia suala hili la elimu, suala hili la elimu halina ama halihusiani na suala la miaka. Wengi katika maulama ambao waliopita wamejielimisha hali ya kwamba tayari miaka yao imeshapita, yani wapo katika miaka 20 na wapo katika miaka 30, wengine wapo katika miaka 40 na wengine wapo katika hali ya uzee kabisa katika maisha yao. Lakini pindi ambapo walipoona umuhimu wa suala la elimu katika maisha yao, basi hawakuangalia umri waliokuwa nao, bali walienda mbele na kujielimisha. Maendeleo katika maisha ya binadamu hupatikana pindi ambapo mwanadamu huyu ataweza kujielimisha na kufahamu mambo muhimu ambayo yanahitajika kuyafahamu katika maisha yao. Hapa duniani tumeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutimiza majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Lakini majukumu hayo ambayo aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala hatutoweza kuyatimiza vile ambavyo tunavyohitajika kuyatimiza mbele Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa lazima tuwe tuna elimu juu hayo. Na ndipo hapo tunapoona Umuhimu wa elimu katika maisha ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameligusia suala hili katika sehemu tofauti ndani ya Qur'an, ili tupate kujua jinsi gani ya suala hili lina umuhimu katika maisha yetu. Bila ya kuwa na elimu katika maisha yetu, basi mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu, ama mambo yote takriban tunayafanya katika maisha yetu, tutayafanya sivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi kuyafanya, na badala ya kunufaika na hayo tunayafanya, huenda tukapata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili sisi tuweze kuingia peponi, tunahitajika sisi tu tuna elimu. Na ndio maana suala la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliloleta kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema iqra, soma. Kwetu sisi maana yake nini? Tunahitajika pia sisi tusome, tunahitajika sisi tuelewe, tufahamu masuala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masuala mbalimbali ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu. Kama tunahitaji kwa mfano kupata maendeleo kwenye maisha yetu, maendeleo katika area tofauti ama katika sehemu tofauti. Mfano, kama binadamu anahitaji kuishi maisha ambayo atakayokuwa na furaha nayo, maisha ambayo atakayokuwa ni yenye afya njema katika mwili wake, basi huyu mwanadamu na anahitajika asome, awe na elimu ili apate kuelewa jinsi gani ambavyo anaweza kuitunza afya yake, jinsi gani ambavyo atakavyoweza kuishi maisha yenye furaha kwenye maisha yake. Bila kuwa na elimu hiyo, itakuwa anaishi tu maisha, anafanya vile vitu ambavyo hahitaji kufanya, na badala ya kupata furaha atapata huzuni za aina mbalimbali, atapata stress za aina mbalimbali kwenye maisha yake, na baada ya hapo atakuwa hana raha kwenye maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tulizingatie suala hili la kusoma kwenye maisha yetu, suala hili la kutafuta ilmu katika maisha yetu na kulipa uzito vile ambavyo tunahitajika kulipa katika maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ameliwekea msisitizo wa hali ya juu suala hili, na ndio maana akasema suala la kutafuta ilmu ni faridha kwa kila Muislamu katika umma huu. Maana yake ili sisi tuweze kufanikiwa katika maisha haya, ili sisi tuweze kupata mabadiliko kwenye maisha yetu, ili sisi tuweze kwenda mbele na kuleta maendeleo kwenye maisha yetu katika sehemu tofauti za maisha yetu hapa duniani na kesho akhera, ni lazima tusome. Bila ya kuwa na ilmu, bila ya kuwa na uelewa na ufahamu, hatuwezi kufikia maendeleo ambayo tunahitajika kuwa tuyafikie katika maisha yetu, na wala hatuwezi kufika mbali katika maisha yetu. Hivyo ukitaka kuua umma ndani ya maisha haya, basi unyime ilmu katika maisha yao, na hivyo umma huo utakufa na utapotea, na vizazi vyake vitapotea, na pia vitakuwa si vyenye kufanikiwa katika maisha haya hapa duniani na kesho akhera. Tunahitajika tuzinduke, tunahitajika tuamke, tunahitajika tuwe imara katika suala hili la elimu. Suala hili tunahitajika tuwaeleze vizazi vyetu, tuwaeleze vijana umuhimu wake, ili wapate kuona kwamba hakika ya kutafuta ilmu ndiyo kufanikiwa katika maisha yao hapa duniani na kesho akhera. Leo unakuta wengi wanazungumza huko nje, hususan miongoni mwa vijana, wanakwambia faida gani ya mimi kutafuta ilmu hali ya kwamba nikienda nje, nikifanya hili, nikifanya lile, nitafanikiwa, nitapata pesa chungu mzima. Hufikiria kwamba mafanikio yao yapo katika kupata mali chungu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka mafanikio ya binadamu katika mali. Mali ni means tu. Mali Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa kama ni silaha ama kuwa kama kitu ambacho tunahitajika sisi kukifanya ili kuweza kutufikisha sehemu, ili kuweza kufanya mambo mbalimbali. Lakini Allah hakuweka mafanikio ndani ya mali. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mafanikio katika ilmu. Na ndio maana unakuta wale ambao wenye ilmu Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kuwatukuza hapa duniani na kesho akhera. Na yoyote ambaye mwenye ilmu, hususan kuhusiana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumzia kupitia katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakika huyo amefikia level ya juu, hakika huyo amefikia daraja ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwenye kujua si sawa na yule ambaye aliyekuwa hajui. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe katika maisha yetu umuhimu huu wa suala la elimu katika maisha yetu. Iqra, Bismi rabbika alladhi khalaq. Na huo ndio ujumbe wa kwanza ulioshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sisi tutahitaji kufanikiwa, kama sisi tutahitaji kutoka katika kiza cha aina mbalimbali katika maisha yetu, kama sisi tutahitaji kupata suluhisho katika maisha yetu, kupata mafanikio ndani ya maisha yetu, hivyo tunahitajika tusome, tujifunze, ili tuelewe jinsi gani ambavyo tutaweza kuyafikia mafanikio hayo ndani ya maisha yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ilmu yenye manufaa kwenye maisha yetu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wamezinduka na wameamka katika suala hili la kutafuta ilmu, kwani hakika ya yule mwenye kutafuta ilmu Allah humfungulia milango ya peponi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu na atujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaofanikiwa kupata ilmu, na kutokana na hiyo ilmu ambayo tutakayofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyafikia mafanikio yaliyokuwa makubwa. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.